Tumekusanyika leo hii katika viwanja vya Mahakama ya Wilaya ya Serengeti kwa shughuli muhimu ya uzinduzi wa Wiki ya Sheria nchini inayoadhimishwa leo tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2020 na zoezi la utoaji wa elimu hadi tarehe 1 mwezi wa pili 2025, na kilele chake kwa maana ya wiki ya siku ya sheria kufanyika tarehe 3 mwezi wa pili 2025. Maadhimisho ya siku ya sheria nchini hufanyika kila mwanzoni mwa mwaka kuashiria kuanza rasmi kwa shughuli za kimahakama kwa mwaka husika. Pia kutoa fursa kwa viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali kuiombea Mahakama ya Tanzania katika utendaji wake kwa mwaka husika. Sambamba na siku ya sheria, imekuwa ni desturi sasa kwa mahakama kuratibu wiki ya sheria, kwa maana kutoa elimu kwa umma kwa juma moja na kushirikisha wadau muhimu, ambapo kati ya mambo mengi elimu, taarifa mbalimbali zinazohusu utendaji wa mahakama kutolewa ana kwa ana kwa njia nyingine za kupashana habari. Maadhimisho ya wiki ya kisheria ya elimu ya kisheria ikiwa ni sehemu ya sherehe za kuelekea maadhimisho ya kilele cha siku ya sheria nchini, ambapo pia katika mikoa yote ya Tanzania na wilaya zake wananchi wataweza kupata fursa ya kuzungumza, kuuliza maswali na kujadiliana na maafisa wa mahakama na wadau wake kwa lengo la kujifunza kuhusu huduma mbalimbali zinazotolewa na mahakama na wadau katika wilaya ya Serengeti. Maadhimisho ya wiki ya sheria yataendelea kufanyika katika viwanja vya mahakama pamoja na maeneo mbalimbali yatakayokuwa yameainishwa. Napenda kutoa rai kwa wananchi na wadau mbalimbali kutembelea maonyesho haya na kuwa yatawawezesha kufahamu masuala mbalimbali ya kimahakama ikiwa ni pamoja na uandishi wa wosia, usimamizi wa mirathi na huduma nyinginezo.
Lakini kupitia tamasha hili tumejifunza vingi, kwa sababu tumejifunza sheria ambazo tulikuwa tuzifahamu, lakini kupitia tamasha hili tumenufaika sana tena sana. Hivyo napenda kushukuru uongozi wote kwa kuweza kusimamia swala hili kuweza kufikia hapa na mpaka mwisho itakapoishia tarehe 3. Hivyo rai yangu kwa wananchi na kwa wanachuo wenzangu, tuweze kushirikiana, tuweze kuwapa support waandaaji wa tamasha hili.
Mimi kwa mimi napenda kusema kwamba kwanza tunaipongeza serikali yetu kwa kuleta hii wiki ya sheria, kwa sababu inatusaidia sisi kama wanafunzi kuelezea changamoto tunazozipitia katika majumbani kwetu, pia hata mashuleni kuna unyanyasaji wa jinsia unatokea. Kwa kupitia wiki ya sheria tunaweza kuelezea shida zetu na zikafika katika ngazi mbalimbali, wakatusaidia sisi kama wanafunzi kuweza kujikomboa katika unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia pia.
Katika wiki hii ya sheria napenda kuzungumzia kwamba inatupa kipaumbele sisi wanafunzi kuweza kujua na kujikita katika kujihusisha na mambo ya kuhusu sheria. Pia mambo ya sheria yanatusaidia katika kutatua matatizo mbalimbali katika jamii, migogoro, watu kujua haki zao,